Tusiwaambie wanaume hawapendi Mungu. Mungu alianza mahusiano na nani? Na mwanaume. Nisikize tu kwa makini kaka. Unajua wengine hapa mna elimu, si ndio? Mwanangu ameniambia na masters. Wow. Sasa ukifundisha wasomi, wewe una nini? Naona masters. Unaona balai wewe? Degree ngapi? Moja. Wewe? Eh? Moja. Mtaniua leo. Ndio mmekaa hapa. Engineer, wewe si ndo usiseme kabisa huko. Mpaka umepewa magorofa ujenge. Sasa unaongea vitu mbele ya wasomi, eh? Afu watu sio wajinga, si unajua?
Yes.
Watu wana akili. Huwa anatumia umsemo Mheshimiwa Rais anapenda kuutumia, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya Tanzania. Huwa anasema annasu shahidi Allah, kwamba watu ni mashahidi wa Mungu. Ukifanya kitu kwenye jamii kituko, watu wanafanyaje? Wanaona, wanajua huu uongo, huu ukweli. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na akili ya kuwazidi watu milioni 60 katika taifa la Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu watu wanapima huu ni ukweli, huu ni uongo. Yaani mimi sina njia ya kukudanganya wewe, inabidi wewe ujiridhishe kuniamini mimi, so hivi hivi. Nimeeleweka?
Yes sir.
Eh?
Yes sir.
Kwa hiyo mwanaume ndio kiumbe wa kwanza Mwenyezi Mungu aliyemuumba wa kwanza, na alimuumbia Afrika.
Yes sir.
Sawa? Aliumbiwa wapi? Aliumbiwa Afrika. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanaume, akodi na maandiko kwamba Mungu aliona si vyema alipomuumba mwanadamu kwa ardhi, madongo. Alichukua udongo akamuumba anavyoweza yeye, akatengeneza nafsi hai akaweka ndani. Kwa Mungu ametumia tekniki ambazo wanatumia wazungu wa China wanaotengeneza magari. Linatengenezwa gari alafu inatengenezwa engine inapachikwa ndani ya gari. Kwa gari bila engine haiwezi kuwa gari. Kwa Mungu aliumba kama mdoli, alafu akachukua roho yake akaweka ndani ya mdoli akawa mtu wa kwanza mwanamume. Then baada ya hapo kuna kitu alikifanya Mwenyezi Mungu. Akatengeneza bustani ya Eden. Alipotengeneza bustani ya Eden akamwambia mwanadamu, weka andiko hapo, tusiende kwa maneno. Mwenyezi Mungu akamkabidhi mwanadamu bustani. Nisikilize kaka, nipe muda unisikilize. Alipomkabidhi bustani, alimpa mambo haya mawili mwanadamu. Yaani mwanadamu alikuwa anaongea na Mungu zamani. Ndiyo maandiko yanavyosema hapo. Mungu alikuwa anashuka kwenye bustani ya Eden, anazungumza na mwanadamu. Na ili tuamini haya, si maandiko yanatuambia kila dhuhuri Mungu alikuwa anafanyaje? Anashuka kwenye bustani ya Eden, anazungumza na mwanadamu. Lakini kuna kitu kilitokea. Kuna makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana Mungu na mwanadamu. Mwanadamu akaenda tofauti. Nitakuelezea. Yaani hakuna, huwezi kuwa na mali bila masharti. Hakuna mali isiyokuwa na masharti. Kwa hiyo hata mimi nitakupa masharti. Mwanangu mmoja Arusha pale yupo, msiwezi kumuinua sasa, mtamcheka. Kaja hapa nikamtengeneza, karudi Arusha nikampa masharti matatu. Sharti la kwanza, usimpige mwanamke unayeishi naye. Acheni ushamba huo, siwaogopi.
Yes, sir.
Sasa unampiga sasa. Sasa unampigaje wife? Wewe kama namna gani si namna gani? Nielewe. Awaharibu nyumbani mbali huko. Na bado nielewi. Huwezi ukamzingua wife, wife muache. Hiyo ni mali, katika mali, katika utajiri mke naye ni nani? Ni mali. Ndio maana tunawatolea hela kuwachukua, ni mali. Kwa hiyo kama namna gani kuwe na mipaka bwana, na mke Na mke wangu sitaki aguswe. Wewe ulivyo na mambo ya ajabu, unaambia bwana wewe piga tu. Anapiga. Halo? Hey baby. Jamani baby, baby miss. Unamwangalia wife. Ah, ah. Hiyo adhana au nini? Sema amina. Ni kikao cha wanaume hiki, ndio nakupa mikakati. Si ni ngumu? Ni ngumu eh? Sasa ndio nakupa mikakati. Adharauliwi mke, mke adharauliwi. Acheni ushamba wa ajabu. So unapata mali unamdharau mke, muache tu, ni baraka ile. Akikunja mambo pia yanafanyaje? Yanaharibika. Makofi basi. Kwa hiyo bana sitaki huko pafanyaje? Padharauliwe. Kama watu basi. Siwafundishi uhuni, lakini nyinyi hamwezi. Tusidanganyane hapa. Na ndo kinachoniponza iko ukweli. Wewe uchiti wewe. Hauna Yesu wewe, si ndio? Jifaa Yesu, si ndio? Tume Paulo kachemka, Yohana kachemka, Ibrahim kachemka, wewe ndo Yesu eh? Haya, samani basi kwa kuingilia. Sema amina. Tunaongea maneno magumu hapa. Mkinizingua naanzisha kanisa la wanaume. Mzee, hujawahi kudondoka? Haiangalii kamera. Hujawahi kudondoka? Mwaminifu sana kwenye ndoa eh? Nakuona mwaminifu. Sababu umejituliza hapo yani kama hujawahi kukosea yani. Si tumeumbwa ndio hivyo kutamani. Hatufanyi makusudi, hata wake zetu wanajua hatufanyi makusudi. Mimi sijawahi lakini. Mmedhamiria kuiua ndoa yangu, si ndio? Kwa hiyo baba, nakufundisha nyumba lazima iwe na nini? Na amani. Wife waguswi. Ruka ruka unavyoweza. Wife afanyeje? Haguswi, wala asitokee mtu wa kufanyaje? Wa kumgusa, mprotect, mlinde. Wako wanaume, kwa sababu yule ndo yule, yani nakwambia hakuna mtu anakupenda zaidi ya mke wako. Ukipata bala ndo yuko na wewe. Ukiwekwa ndani ndo anakuja kuleta chakula, si ndio? Ukipotea ndo anahangaika umeenda wapi, si ni kweli? Ukipata ajali Chalinze inabidi asafiri akakuone mume wake. Yaani hakuna atakayehangaika na wewe isipokuwa mke wako. Sasa una baba wajui, nani asiwajue? Nani asiwajue? Nimeoa malaika mimi? Au mimi nina bahati? Katulia. Mzigo.